Vipi wale wanawake wa pale na wanawake wa sasa? Kwa sababu wanawake wa sasa wingi tunasoma, lengo tutambulikane, sio tusaidie. Hakuna tatizo, si kwa wanawake hawasomi. Wanasoma lakini hawafanyi kazi ile ya uke. Lao mwanamke atasoma kisha wajua yeye mwanamke anasoma kushindana na mwanamume. Anaona mimi siwezi kumcompete mwanamume ila kwa elimu. Asli wewe una dori kubwa katika jamii kushinda mwanamume. Mwanamke ana athari kubwa. Yaani sisi tunapelekeshwa tuone hivi. Wewe unaweza kuona mimi darasani hivi hivi hivi, lakini kisha kuna mwanamke kisha kupambana naye khalas. Inakuwa kun fayakun. Umenifahamu? La sasa, lakini hawa wanawake baadhi yao wanasoma ili kutaka yeye mimi ni na yeye ataka kumcompete mwanamume. Yeye hajui kwamba kitambo yeye anamshinda katika dori la malezi. Kwa sababu wewe watafuta malezi na mimi natafuta malezi.
Malezi.
Hakuna kitu tutakitafutacho mwanadamu katika hii dunia kama malezi. Ule ukasikia tunatafuta kiongozi bora, sijui rais bora, yote tupate mlezi. Mlezi katika maisha, mlezi katika economy, mlezi katika amani, mlezi, mlezi, mlezi. Tunatafuta mlezi tu. Hizi mbio zote watu, hizi siasa zote watu wanachokitafuta ukweli, ingawa hawakijui. Watu wanaona ni kushabikia tu. Ni chama gani? Yeye ni chama lakini haswa tunachokihitaji ni malezi bora. Mimi niweze kujua nikiamka hakuna watu chini wananitafuta, wamesimamia na mapanga, pesa zangu ziko kwenye amani, familia yangu iko kwenye amani, naweza kutembea kwa amani, naweza kula kwa amani, chakula kinapatikana kwa njia iliyokuwa bora, kwa njia iliyokuwa rahisi. Ni malezi haya yote. Lakini sasa wewe mwanamke unasema, mimi nataka nisome niwe na shahada kushinda wanawake wote na kushinda hata Wanaume.
wanaume.
Sasa kuna wanawake hawaelewi hiyo. Wao wanasema, mi bwana nimesoma mimi. Haimaanishi ukisoma lazima ufanye uajiriwe.
Uajiriwe, naam.
Wewe unaweza kutumikia jamii kwa njia moja au nyingine, na ukiwa hukuajiriwa unaweza kutumikia jamii zaidi kuliko ukiajiriwa. Sasa wengi katika wanawake hawajajijua wao haswa ataka nini katika elimu. Manake ni muhimu kuijua saikolojia ya mwanamke katika elimu. Basi wanawake wakijua saikolojia ya kielimu kwa wanawake, wao wanatakiwa nini? Hii elimu kwa wao haswa yatakiwa kitu gani na gani na gani na gani na gani? Mambo yatakuwa bamba, mambo yatakuwa enda shwari.